Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema tuko katika ardhi ya Masange. Leo ikiwa ni kilele cha Yaumu Ali Badawi, na hapa nikiwa na viongozi wangu mahabaibu ambao wametoka katika ardhi ya Kenya au nchi ya Kenya, walilahi alhamdu, wakiwa katika wilaya ya Kondoa, na hapa ni Masange, mashallah, nikiwa na alhabibi hapa ndugu yetu. Uweze kuanza kujitambulisha majina yako kwa ukamilifu, alafu pili utueleze walau mawili matatu hasa kuhusiana na ziara ya kidawa katika wilaya ya Kondoa na katika mji wa Masange.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala akrami rusulillah Sayyidina Muhammadin ar-rahmatil muhdah wan ni'matil musda wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Kwa majina mimi ni Saleh Muhammad Ahmad Al-Ahdal kutoka sehemu za Coast kule Kenya. Nipo Mombasa, Malindi, Lamu, kote huko ni kwetu. Alhamdulillah. Na hii ni ziara yangu ya tatu. Ziara ya kwanza nakumbuka nilikuja mwaka wa 2000 wakati wa hayati ya Sheikh Ramadhan Sungu rahimahullahu ta'ala, na mara ya pili sijui ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi, na hii itakuwa ni ziara ya tatu. Mwenyezi Mungu zote hizo tumuomba tupe kabul. La kusema kuhusu hii ziara hasa ni yale tuliyoyaona na tuliyoshuhudia ambayo yathibitisha wazi kwamba kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa njia ya ikhlas na sidq, ukweli, lazima italeta natija katika maisha haya, wakati wa uhai wako au wakati baada umeondoka katika hii dunia. Kama tunavyoona Sheikh Ramadhan rahimahullah, wakati uhai wake tuliona athari, lakini baada ya kuondoka athari zimekuwa kubwa zaidi. Na yeye amewatumikia mabwana wakubwa, na wale watu wakubwa mashekhe zake walikuwa ni watu watukufu sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka kwa makama haya beti mbili za al-Imam An-Nabhani alayhi ridwanullah, asema: wa idha mal janabu kana rafi'an mudda minhu likhadimihi liwa'u wa idha 'uzzimat siyadatu matbu'in ajallat atba'ahu al-kubara'u. Ufupisho wa maneno haya ni kwamba ikiwa yule unayemtumikia ana cheo kikubwa sana, basi na wewe lazima utapata athari ya kile cheo chake. Na wenye kuwatumikia watu wakubwa, watu wakubwa huwatumikia wao. Leo utaona alhamdulillah masharifu kutoka sehemu mbalimbali, milango mbalimbali, na mashekhe na maustadhi na madai na waumini na wapenzi mbalimbali, wote wamemiminika Masange kuja kulifanisha hili jambo na kunufaika na hili jambo. Kunufaika kwa namna nyingi sana, kukutana Waislamu katika mijumuiko kama hii, kunapatikana mahaba, kunapatikana kujuana, kunapatikana kuhurumiana na kushikana na kusaidiana na kupatikana ziara za kutembeleana. Na haya ndio katika malengo Sheikh Ramadhan na mashekhe zake walituwekea vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Na Masange leo imekuwa ni kimbilio la wengi katika kutafuta ilmu ya dini na kutafuta tariqa Sada al Abi Alawi, na ni kituo katika vituo vikubwa vya Ahli Sunna wal Jamaa katika maeneo ya huku Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah taala walioasis na wanaosimamia, ndugu yetu Sheikh Muadh hafidhahullah, mtoto wa Sheikh letu Sheikh Ramadhan Sungu, na walimu na marafiki na vipenzi na wote ambao kwamba wasimama pamoja na yeye katika kulifanisha hili jambo. Mwenyezi Mungu awahifadhi na inshallah ajalie hii isiwe ziara yetu ya mwisho. Sisi na tulokuja turudi tena mwakani na tuje na wengine wengi inshallah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.